And away from that, the Kenya Union of Post-Primary Education Teachers, KUPPET, in Turkana County have expressed disappointment with the national government and the Teachers Service Commission about the inability of the Social Health Authority, SHA, to cater for their medical bills. Speaking in Lodwar town, led by Turkana KUPPET Secretary Ejikon Michael, they demand for a better comprehensive medical insurance to cover for their medical expenses. They lamented over high salary deductions, yet they haven't seen any benefits from the Social Health Insurance Fund.
Sisi kama ofisi wa KUPPET tuko mahali hapa kwa sababu juzi kumekuwa na mazungumzo kati ya CEO wetu Nancy Macharia na serikali, na akaonyesha kwamba SHA haina uwezo wa kushughulikia matibabu ya walimu. Na SHA wenyewe wamesema kwamba hata wakipewa mwaka mmoja bado hawatakuwa na uwezo. Na ndio sisi tunasema kama walimu kwamba SHA kama haina uwezo watafute insurance nyingine ambayo inaweza shughulikia matibabu ya walimu. Mwalimu akiwa mgonjwa, akiwa hana afya nzuri, kazi itamshinda na wanafunzi pia vile vile wataathirika kwa namna moja au nyingine. Si kwamba SHA tu imejitokeza tu hivyo, hapana. Pesa zimekuwa zikikatwa kila mwezi, tunakatwa shilingi 2,000, pesa nyingi sana. Na wamekuwa wakihitaji shilingi milioni 37 ya nini? Na kazi leo hii wameonyesha kwamba kazi imewashinda.
Turkana branch teachers are highly disappointed. There is a matter we plead with the government for 1 or 2 minutes to listen to the grievances that are raised by the teachers of this county. On behalf of the teachers, the KUPPET Turkana branch have decided to come up with issues that they wish the government of the day should address.